Na imempendeza kwamba haiwezekani bila ya taasisi mbalimbali kushiriki kutoa salamu. Kwanza tutambue uwepo wa katibu mkuu wa Jumuiya Firdaus Al-Khairia, kijana wa Mufti hapa, Sheikh Saleh Al-Hina. Hebu simama kijana, njoo usalimie hapa. Huyu mwanaharakati amejenga misikiti mingi, mingi sana Tanzania. Mufti anamthamini sana huyu mtoto wake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Lakini Mufti anasema Sheikh Hemedi Jalala Mwakindege aje atoe salamu. Karibu Sheikh Hemed Jalala, kiongozi wa Shia.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mheshimiwa Mufti, makamu haya mimi siruhusi kutoa salamu kwa kuwepo Sheikh Kigoda na wewe binafsi. Sasa nataka nifanye jambo moja zuri. Mheshimiwa mbunge, naomba urudi hapa.
Allah Allah.
Mudiri, naomba uje.
Mudir, njoo mudir.
Mheshimiwa Mufti, naomba unisamehe kidogo. Atatafala indakum.
Kuna jambo mudir una
Simama hapa. Mheshimiwa mbunge, moja ya changamoto
Ya Ali.
ambazo zinakabiliwa vyuo vya dini vinavyosomesha dini kama hiki na hii kazi nzuri ambayo ameifanya shekhe, amefanya mudiri wetu, kuna changamoto kubwa mno. Na mara nyingi hawa wakitafuta misaada wasaidiwe chakula tu cha mchana cha kuwalisha watoto huwa hawapati mfadhili. Sasa Mheshimiwa mbunge, najua wewe ni mridi wangu, maneno yangu kwako hayarudi hata siku moja. Mheshimiwa mudiri, chakula cha mchana unacholisha watoto unatumia shilingi ngapi kwa siku, au unatumia chakula gani?
Kwa haraka nitakuwa sina jawabu kwa sababu sina huyo mfadhili wa kulisha hicho chakula.
Asante.
Kwa hesabu kamili sijui.
Naam, unaona ni kilo za mchele au maharage kiasi gani kwa mchana vijana wanaweza wakala wakasoma kwa ilmu kama walivyosoma?
Kuanzia 30 kwenda juu.
Vijana 30 kwenda juu.
Kilo 30 kwenda juu.
Mheshimiwa mbunge, kwa heshima na taadhima na kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti na Shekhe mkuu wetu Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, naomba hapa hawa vijana wanaosoma dini wapate chakula cha mchana kwa muda wa mwezi mmoja kwa kupitia mkono wako ili wasome. Haya yaliyosomwa ni mazito mno, ni makubwa. Naomba useme jambo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Jalala ni shekhe wangu na haya ni maelekezo. Sijui bei ni kiasi gani, lakini leo sasa hivi nitakupa shilingi milioni 1 kwa ajili ya chakula, na kila mwezi nitaendelea kutoa shilingi milioni 1 kwa kadri ya uhai wangu Mwenyezi Mungu atakaonijalia nao.
Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru, naomba ukakae. Mudiri, naomba ukakae. Mheshimiwa Mufti, naomba unisamehe kwa haya makosa niliyoyafanya.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Mheshimiwa Mufti ana karama sana. Amenipa orodha ya watu wa kutoa salamu. Na ifuate ile orodha, ananiambia njoo. Mbona Sheikh Jalala hatoi salamu? Ana nini? Wajua mimi siogopi mtu nchi hii. Mimi natengeneza umoja wa taifa la Kiislamu. Sitishwi tishwi mimi. Mpe aseme hapa atoe salamu. Alafu mambo yote asubuhi niachie mimi. Umeingia mzigo bwana, ofa ya chakula kila mwezi mpaka kufa kwa mbunge. Sasa ingeogopa ogopa mufti wetu hapa kwa watu wapiga makelele sijui nini, Shia sijui, ingekuwa tushakwama. Lakini kwa sababu mzee mwana wa zuoni ana anachojali wala nini, hakuna anayemtisha hapa. Sema mpe atoe salamu, alafu asubuhi nitajua kutaamkaje, hakuna shida. Si huyo kapata chakula mpaka kufa kwa mbunge. So mchezo kufa. Mwenyezi Mungu mbunge ampe umri mrefu. Allah aongeze umri wake tena. Allah amuongeze na umri wake tena, ili Darul Maarif iendelee kupata chakula na watoto wasomeshwe mambo mazuri mazuri haya yaliyosikika.